Naibu Waziri wa Nishati ambaye pia ni mbunge wa vijana taifa, Judith Kapinga ameungana na waumini wa dini ya Kikristo wa kigango cha Kingole katika parokia Litumbandyosi katika azimisho la misa takatifu ya Dominika ya 16 ya mwaka B wa kanisa. Akiwa katika kanisa hilo, Naibu Waziri Judith Kapinga aliweza kuchangia ujenzi wa shilingi milioni 1,600,000. Mara baada ya misa hiyo takatifu, Naibu Waziri Kapinga aliweza kuwatembelea wazee na kuwagawia baadhi ya mahitaji yao muhimu katika kuendesha maisha yao ya kila siku. Aidha, naibu waziri huyo aliweza kuwatembelea watu wenye ulemavu na kuwagawia mitungi ya gesi ili waweze kutumia nishati safi ya kupikia pamoja na kuwapa bima za afya ili waweze kutibiwa kwa urahisi. Hata hivyo, baadhi ya waumini wa kigango cha Kingole wamemshukuru Naibu Waziri Judith Kapinga kwa kuwachangia kiasi hicho cha fedha na kutoa misaada kwa wahitaji ambayo itakuwa ni ukombozi.